Ahmed Ali Suleiman Salula anaambia wekaeni vizuri. Inapigwa vizuri kweli kweli, mpira unakwenda nje ule. Ilipigwa vizuri kweli kweli na kwa ufundi, lakini mpira umekwenda nje pembezoni mwa lango la Azam. Muda mrefu sana kwenda kuchonga kona ile Zulu. Sasa kona ya pili hiyo unaweka ndani mpira pale, unagongwa kichwa, unachezwa, unaondoshwa. Kasim Hassan Ali cheza na kule Dube. Prince Mpumelelo cheza na Ayub Ruben Lianga, anaweka cross ndani, nafasi nzuri, lakini mpira ule Zulu kashaiweka ile vipass kwa Prince Dube. Prince Mpumelelo Dube anaangalia atafanya nini. Wanaondosha mpira ule pale Mafunzo, lakini bado tena Ayub Ruben Lianga kama tamlinda mlango Abdul Samad Suleiman. Mudathir kwa Prince Dube. Dube kaitambaliza ile kwa Idris Mbombo na ambaye tayari kwisha otea. Ambaye amekwisha otea line 1 club. Jaribu kuipandisha sasa, nzuri kweli kweli. Sasa ametokea Katema, anaambiwa nenda na shughuli yako Paul Katema. Hiyo hapo nzuri kweli kweli, anakwenda kuweka mpira unakwenda nje. Poteza nafasi Idris Mbombo. Zikatulia vyema, akawa anakwenda tu Paul Katema akaiweka kwa Idris Mbombo. Mpira umekwenda nje. Lunga Mbombo kwenda kucheza sasa. Wanauweka mpira ule kwenye kamba Azam Football Club. Anauweka mpira ule ndani ya kamba, maskhara maskhara tu. Idris Mbombo anakwenda kuweka mpira ule pale ndani ya lango. Hili ndio bao ambalo amepata Azam FC. Tazama hiyo hapo. Hili bao hili Abed Masud na goalkeeper wake. Hili ni ukisikia boko ndo hili. Ametoa boko Abed Masud Hamis, jaribu kuondoka Jako na control tena, anapotea Bai Amor Abdallah, anawekwa chini, ni foul. Alipitiwa pale na Mudathir Yahya Abbas Kangwa. Salula anaondosha mpira pale, anakwenda kutoa nje. Ayub Ruben Lianga, nzuri kweli kweli kwa Paul Katema. Katema anaweka cross nzuri kweli kweli kwenda kucheza huku Dube kwa Ayub Ruben Lianga, anakwenda kubabatiza mlinzi huyo, na wanaondosha mpira pale, baada ya mchezo tena mpira ule unakwenda nje kona. Haya, unacheza tena mzuri kule, unagongwa kichwa. Hiyo hapo miongoni mwa nafasi nzuri kwa Mafunzo. Kashafinywa mtu, imekubali hiyo. Anafanya nini tena? Anacheza mlinda mlango. Cheza vizuri kweli kweli kijana huyu Amor. Hii ni miongoni mwa nafasi ambazo kwa Mafunzo kama ungetulia vyema kwa nafasi ya kupata bao. Bila shaka mabadiliko Ismail Aziz Kada unacheza mpira moja mrefu sasa, Dube, Prince Dube, nafasi nzuri kweli kweli hiyo. Kaweka pasi nzuri, mpira unakwenda ndani ya kamba. Linakwenda kufungwa bao jingine hapa katika lango la Mafunzo. Ilipigwa ndefu kweli kweli kwa Dube. Ismail Aziz Kada akawa ametokea, lakini kaona hapana, wacha nimpe tu Idris Ilunga Mbombo ili aweze kuweka kambani. Ismail Aziz Kada alikuwa katika position ile ya offside, kaona hapana, apewe huyu huyu Idris Mbombo, na hatimaye anaweka mpira ndani ya lango. Mabao ni mawili kwa Azam, Mafunzo bado. Hiyo hapo tena wanacheza mpira pale, anakataliwa, wanauondosha huku Mafunzo. Kada anapita na amepewa ruksa ya kwenda, anaendelea na safari yake. Ismail Aziz, vipasi nzuri kweli kweli, bao jingine akicheza mlinda mlango Abdul Samad Suleiman alikuwa anakwenda akaweka ile cross nzuri kweli kweli, lakini akaenda kuokoa mpira ule pale mlinda mlango Abdul Samad Suleiman. Mpira ulikuwa umepigwa na Ibrahim Ajib, wanajaribu kusogea nao sasa. Said Juma, Said Musa jaribu kwenda anaweka ndani, cheza mlinda mlango ulimtoka ule Ahmed Suleiman. Wajaribu kucheza tena vizuri huku Lusajo, mpira mmoja mrefu huku katika lango la Mafunzo.
Hiyo hapo Idris Ilunga Mbombo kwa Dube anautoa nje.
No foul. No foul. Sogea, sogea, sogea.
Haya, Jack O kwenda kuupiga nje mpira ule. Cheza mpira na Lusajo Mwaikenda. Ibrahim Ajib iko onside. Haya, hiyo hapo tena nafasi nyingine. Idris Ilunga Mbombo kauweka kambani bao la tatu. Wanakwenda kubali bao la tatu vijana hawa wa Mafunzo. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Mchezo wa kirafiki wa Azam FC dhidi ya Mafunzo kutoka kule visiwani Zanzibar. Mabao yalikushafungwa ni matatu na mfungaji ni huyo Idris Mbombo. Na mwamuzi Said Pambalelo akiwa anaanzisha dakika hizi 45 za lala mkono buriani. Mafunzo dhidi ya Azam Football Club. Mabao ni matatu ambayo tayari wanayo Azam FC. Bado kanami Ulama Eid Salim Kidedea mwenye uleji. Cheza mpira sasa, anakwenda kucheza kule, lakini hiyo hapo anajaribu kwenda kule akachezwa ndivyo sivyo. Mechi ya kirafiki ndio anacheza tu. Haya, anajaribu kucheza sasa, anaingia ndani huko Mafunzo. Mpira unakwenda nje, goal kick. Ilikwenda kuchezwa ndivyo sivyo. Hiyo hapo alikuwa anakwenda kupambana, bila shaka mkono ule wa Rajab Ramadhan Mohamed ulikwenda kwenye uso wa Ismail Aziz Kada. Ahmed Maulid Amir weka pembeni nzuri kweli kweli ile Omar Ali Ali Omari weka cross moja ndani kule, cheza kule Mates Gonya. Haya, kwenda kuchezwa ndivyo sivyo, akaenda chini Rashid Mohamed Ishak akiwa anatolewa huko nje. Kadi ya njano kwa Niva Tigere. Pasi nzuri kwa kweli ameiwahi Kada, lakini mpira umekwenda nje. Ismail Aziz Kada. Nico Laos Wakiro kainyanyua nzuri kule kwenda gonga kichwa nzuri kwenda nje. Neva Tigere kwenda kuchonga kona. Weka kona moja nzuri sana ndani kuna kenda mchezo anaondosha kwenye hatari Mahmud Omar Abdallah. Kuja tena Ibrahim Jimmy Migomba, rudisha tena kwa Neva Tigere. Kairudisha kama ilivyo ndani, gongo kichwa, mpira unakwenda nje. Piga kichwa, mpira ukaenda juu ya lango ama pembezoni mwa lango. Kabelege Domayo kama kawaida kwenda kuingia. Cheza mpira pale sasa. Evans anakataliwa bado, ngome iko kwake Tepsie Evans. Nafasi hiyo Evans kafinya, imekubali, kaiweka mpira wake nicheza. Oh, umeingia ndani ya kamba. Ameenda kufunga mara baada ya kuingia tu Tepsie Evans. Tabasam sasa kijana Tepsie Evans kufunga mpira wa Tepsie Evans. Hakuna shida. Naambia hakuna matata, nafunga mabao namna hii. Unaweza kaambia sawa sawa mabro. Zaid Edward Manyama nafasi ya Pascal Msindo. Hiyo hapo tena nafasi kwenda kucheza mpira ule pale mlinda mlango. Pasi imewekwa imetulia. Bila shaka ameifika Edward Charles Manyama. Kafinya Edward tena. Mwamuzi anasema hakuna foul. Chukua nafasi ya Jaco Juma Jaco Muhammad Zuri. Haya, hiyo hapo tena vijana wa Mafunzo. Mwamuzi anasemaje?
Abdul Karim Mabruk kwenda kupambana na Ivan Mbala. Penalty hiyo yuko tayari Mathias Kigonya anapata mafunzo. Sharif Rashid, Sharif Ibn Rashid anakwenda kupiga ping mkwaju wa penalty dhidi ya Mathias Kigonya. Kampa mikononi, wanapoteza mkwaju wa penalty vijana wa mafunzo. Ahmad Omar Abdallah, Abil Hassan. Shughuli bado ni nzito kwa vijana wa mafunzo. Kwenda kupiga pale pale sasa. Abdul Karim Mabruk weka mpira moja ndani nzuri, pasi, bonge la bao linafungwa hapa, lakini ni offside. Alikuwa offside Rogers Pola. Nyanyua mpira mmoja mrefu huko sasa, unajibiwa kichwa. Domayo Edward Charles Manyama ni foul mpira hiyo hapo, alikuwa kucheza ndivyo sivyo. Idris Mbombo iko na tabasamu tu hapo na Kenneth Muguna na Prince Mpumelelo Dube. Hamed Mwalin kocha wa Azam Football Club. Haya, Evans tena Kabelege Emmanuel kaipeleka kwenye mikono Hassan Bakari, kachomoka nayo nzuri kweli kweli. Frank Domayo chumvi, Frank Domayo, Domayo kaiweka nzuri kweli kweli hiyo hapo. Ya Zaid Omar anapachika bao la tano, bao la tano ya Zaid Omar kwenda kuweka pira ndani ya kamba. Miongoni mwa picha nzuri kweli kweli hii, watu ukifikia ama ukitimia ukiwa unapeleka vikombe pale. Haya, tazama bao ambalo limefungwa Frank Domayo, pasi yake nzuri kwa Yahya Zaid, kaenda kufunga kwa utulivu kweli kweli, kama anapiga mkwaju wa penalty kuandika bao la tano, akiwa amekubali mabao mawili goalkeeper huyo mwenye ureda Hassan Bakari.